Ukiachana na Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu, Shaaban Chilunda, Farid Musa, Himid Mao, Hassan Kessy, Rashid Mandawa, Abdi Banda pamoja na Simon Msuva ambao hao kila siku tunaona nyuso zao katika timu yetu ya Tanzania Taifa Stars. Wapo wachezaji nyota ambao wanacheza nje ya Tanzania na wanafanya poa katika klabu zao wanaochezea huko na wana viwango vya hali ya juu, lakini hawapewi nafasi wala kuitwa katika timu yetu ya Tanzania. Nazungumzia Taifa Stars na shirikisho la soka Tanzania nahisi kama limewasahau wachezaji hao na kutowapa nafasi wala kuwaita wala kupewa kipaumbele kuchezea timu yetu ya Tanzania Taifa Stars. Namzungumzia Michael John Lema, ni mchezaji ambaye anachezea huko Austria, ambaye ana asili ya Kitanzania. Alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1999 huko mkoani Singida hapa hapa Tanzania. Ana umri wa miaka 19. Position ambayo anacheza ni midfield. Mguu ambao anatumia kuchezea mpira ni mguu wa kulia. Michael John Lema kwa sasa anachezea katika klabu ya SK Sturm Graz huko nchini Australia. Anacheza katika position ya midfield na yeye huwa akianza first 11 kila siku, na timu yake inashika nafasi namba 8 katika ligi kuu ya huko nchini Australia. Michael John Lema pamoja na kuwa na mafanikio makubwa na kiungo wa kutegemewa katika klabu yake ya Sturm Graz ya kule nchini Australia, hakuwahi kupewa nafasi ya kuchezea Serengeti Boys wala kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ukiachana na Michael John Lema, kuna mchezaji anaitwa Adolf Mtasingwa Bitegeko. Huyu ni Mtanzania ambaye anachezea kule nchini Iceland. Amezaliwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 1999. Ana umri wa miaka 19. Anacheza katika position ya midfield. Klabu ambayo anachezea hivi sasa ni klabu ya KR Reykjavik ya kule nchini Iceland. Naye Adolf Mtasingwa hakuwahi kuitwa wala kupewa nafasi ya kuchezea timu yoyote ya Tanzania, naizungumzia Serengeti Boys kutokana na umri wake, au kuitwa katika timu ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars. Aman Dickson Mbedule, yeye ni Mtanzania, amezaliwa mwaka 1999 tarehe 19 mwezi wa 9. Ana umri wa miaka 21, position ni right winger. Klabu ambayo anachezea hivi sasa ni Sarpsborg 08 ya kule nchini Norway. Klabu aliyopo kwa mujibu wa mkataba wake ni Notodden FK ya kule nchini Norway, lakini kwa sasa anakipiga katika klabu ya Sarpsborg 08 ya kule nchini Norway. Na juzi kati katika michuano ya Europa Champions League 2018 timu yake ya Sarpsborg 08 iliweza kuikaribisha timu ya RC Genk ya kule nchini Ubelgiji na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Naye aliweza kutokea sabu katika mchezo huo, alicheza against Samatta. Lakini vivyo hivyo Aman Dickson Mbedule hakuwahi kupewa nafasi ya kuitwa katika timu yoyote ya Tanzania Taifa Stars au Serengeti Boys mpaka kufikia hivi sasa ana umri wa miaka 21. Tutegemee ataitwa au kuto kuitwa kabisa. Yahaya Al Saidi amezaliwa tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 1998. Ni Mtanzania, ana umri wa miaka 20. Position ni mshambuliaji. Klabu ambayo anachezea hivi sasa ni Ahad FC Abdiabi ya huko nchini Algeria. Lakini Al Saidi pamoja na mafanikio aliyoyapata katika karia yake ya mpira mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 20, hakuwahi kupewa nafasi yoyote katika timu yoyote ya Tanzania, anayezungumzia Serengeti Boys au Taifa Stars, mpaka hivi sasa anatimiza umri wa miaka 20. Fahim Rashid amezaliwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 1996 huko Pemba, Zanzibar. Ana umri wa miaka 21, position ni left winger. Klabu ambayo anachezea hivi sasa ni Varzim ya kule nchini Portugal. Kwa sasa sio Mtanzania tena kwa sababu ameshabadili uraia wake kutoka Tanzania na kuwa raia wa Kireno, na maanisha Portugal. Wareno wamempa jina la Fahim Nascimento de Souza Rashid, ambaye kwa sasa jina aliyopewa na wazazi wake la Fahim Rashid amelifuta na kuitwa de Souza Rashid Fahim Nascimento, na ana uraia wa Portugal na si Mtanzania tena. Hivyo tusitegemee kumwona katika timu yoyote inayotokea Tanzania, nazungumzia Taifa Stars au Serengeti Boys. Kwa sasa ana umri wa miaka 21. Hakuwahi kupewa nafasi ya kuitwa wala kuchaguliwa katika timu yoyote ya Tanzania, Taifa Stars au Serengeti Boys mpaka kufikia umri wa miaka 21 na kuamua kubadili uraia wake kutoka Tanzania na kuwa Mportugal. Fahim Rashid. Islam Feruz amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 1996. Alizaliwa huko nchini Somalia, amekulia Zanzibar. Ni Mtanzania lakini kwa sasa si Mtanzania tena, ana uraia wa Scotland. Position ambayo anacheza ni mshambuliaji. Klabu ambayo anachezea mpaka hivi sasa ni Chelsea. Historia yake, alizaliwa huko nchini Somalia, amekulia Zanzibar na baadaye alivyohama kutoka Zanzibar kwenda huko nchini Scotland na kufanya scouting academy huko. Alikaa huko kwa takriban miaka 3 na alipoona na Chelsea akasajiliwa, anachezea under 22 ya Chelsea mpaka hivi sasa. Islam Feruz hakuwahi kuitwa wala kupewa nafasi ya kuchezea timu yoyote ya Tanzania inayozungumzia Taifa Stars wala Serengeti Boys mpaka kufikia umri wa miaka 22. Islam Feruz alikuwa akitamani kuchezea timu ya Tanzania, naizungumzia Taifa Stars au Serengeti Boys, na ndoto zake kubwa ni kuipeperusha bendera ya Tanzania, lakini hakutokana na kutopewa nafasi ya kuchaguliwa katika timu yoyote inayotokea Tanzania, Taifa Stars au Serengeti Boys. Islam Feruz alibadili uraia wake kutoka Tanzania na kujiunga na uraia wa Scotland. Mpaka hivi sasa anavyozungumza, Islam Feruz ni Mscotland ambaye ana asili ya Kitanzania. Gloire Amanda amezaliwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1998. Mahali ni Nyarusungu hapa hapa nchini Tanzania. Ana umri wa miaka 20. Position ambayo anacheza ni mshambuliaji. Klabu ambayo anachezea hivi sasa ni Whitecaps 2 ya kule nchini Canada. Gloire Amanda hakuwahi kupewa nafasi ya kuchezea timu yoyote ya Tanzania inayozungumzia Taifa Stars au Serengeti Boys mpaka kufikisha umri wa miaka 20. Mpaka sasa ni Mtanzania ambaye anacheza kule nchini Canada katika klabu ya Whitecaps 2. Tutegemee kuitwa au kutoitwa katika timu zetu zinazotokea hapa Tanzania. Mhando Said amezaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1997. Ana umri wa miaka 21. Position ni kiungo. Anachezea klabu ya ligi kuu ya kule nchini Switzerland inayoitwa FC Chiasso. Yeye ni kiungo tegemezi wa kule nchini Switzerland katika klabu yake pendwa ya FC Chiasso. Lakini Muhando Said mpaka sasa hajawahi kuitwa wala kuchaguliwa kupewa nafasi ya kujiunga na timu yoyote ya Tanzania, nazungumzia Taifa Stars au Serengeti Boys. Mpaka sasa anafikisha umri wa miaka 21. Adi Yusuf amezaliwa Tanzania. Position ni mshambuliaji. Klabu ambayo anachezea hivi sasa ni Solihull ya kule nchini England. Alishawahi kuitwa kuitumikia timu ya Tanzania Taifa Stars na hakuwahi kuonesha kiwango chake kutokana na kuahirishwa kwa mechi ambayo aliitwa Adi Yusuf kuitumikia timu ya Tanzania, anazungumzia Taifa Stars. Yeye ana asili ya Pemba kutokea huko Zanzibar, lakini mpaka sasa Adi Yusuf tunamhesabia kuwa ni Mtanzania. Lakini ukiacha hao wote ambao nimewaelezea hii leo, wapo wengi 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 ambao wana kiwango cha hali ya juu, lakini hawapewi nafasi ya kuitumikia timu yao ya Tanzania, nazungumzia Taifa Stars au Serengeti Boys, na hivyo wanaamua kubadili uraia wao kwenda kuzitumikia timu ambazo wanazithamini au wenyewe wanaona ni maslahi kwao kuzitumikia timu hizo za taifa. Ikumbukwe Yusuf Poulsen alishawahi kusema, why ukuchezea Tanzania na ukachezea Denmark? Akajibu, sikuchezea Tanzania kutokana sikuwahi kuitwa wala kupewa nafasi ya kutumikia timu yoyote inayotokea Tanzania, Serengeti Boys au Taifa Stars. Hivyo nikaona ni bora nichezee Denmark. Mpaka hivi sasa Yusuf Poulsen ni Denmark ambaye ana asili ya Kitanzania kutokea kule mkoa wa Tanga na anakipiga katika ligi kuu ya kule nchini Ujerumani, na timu yake ya taifa kwa sasa ni Denmark ambayo ilishiriki kombe la dunia 2018. TFF tunawashauri, tunawaomba Muangalie au mjenge mazingira ambayo yatawafanya wachezaji wenye asili ya Kitanzania kupewa nafasi na kuonekana katika klabu zao ambao wanazichezea huko nje na kujenga timu bora ya timu ya taifa ya Tanzania inayozungumzia Taifa Stars au Serengeti Boys, nasi tuweze kufika mbali na kufikia malengo, sio kuwabeza na kutowapa nafasi mpaka kufikia hatua ya kubadili uraia wao kutoka Tanzania na kujiunga mataifa mengine. Ulikuwa na mimi mchambuzi wako Smolda TZ. Ni follow Instagram kama Smolda TZ. Nikukumbushe tu usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video yako. Ulikuwa na mimi, up next time. Ciao.